Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti Bara, Makamu Mwenyekiti Zanzibar, Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu, meza kuu itifaki imezingatiwa. Majina yangu ninaitwa MOZAALLY. Kule nilipotoka kwa Twin kule nimestaafu nikiwa makamu mwenyekiti wa Baraza la Vijana Chadema Taifa. Ndugu zangu, Watanzania wenzangu, wana Mwanza, ninaomba niweze kuwashauri jambo muhimu sana, kwa sababu tunakwenda kuanza mapambano ya ukombozi wa umma kama chama chetu kinavyosemekana. Ninaomba muende mkaamini struggle tunayoenda kuwapitisha. Hatutaogopa chochote kwa sababu hatujawahi kukimbia mapambano, kwa sababu sisi sio waumini wa kususa. Ndugu zangu, vijana wenzangu, wa kike, wa kiume na wanawake wenzangu, ninataka niwakumbushe jambo muhimu sana. Ninajua hapa Mwanza kuna wasomi ambao sasa hivi ni dereva bodaboda. Ninajua hapa Mwanza kuna wanawake ni wasomi ambao sasa hivi wako pale sokoni, hakuna ajira. Tukiendelea na focus ambayo sio focus, tunakaa tunapigana Chaumma na Chadema, focus yetu tunatakiwa iwe moja tu, kumtoa mkoloni mweusi madarakani. CCM tunaipasa kuipinga hadharani na sirini. Wanasema sisi ambao tunahama vyama ni malaya wa kisiasa. Wanasema sisi tuna njaa. Tukiangaliana na wale wanaotuangalia sisi tuna njaa, ukiniangalia nina njaa kweli? Kuna mtu ambaye ukimwangalia ana njaa, lakini sisi tunatoa fedha zetu mfukoni ili struggle ziende zikafanikiwe. Ili ukombozi wa umma uende ukafanikiwe, lazima tutoe hela zetu mfukoni. Hatuna hela ambayo tunapewa na mtu yoyote. Kama tulivyokuwa kule kwa Twini, hatukuwa na pesa yoyote ambaye mtu anatupatia. Atoke hapa mtu aseme hata kuna milioni 1 aliyowahi kunipatia kwenye hizi struggle. Kwa hiyo ukiangalia watu wanaokuambia una njaa, unaangalia unaambia hajajua nini anataka kwenye nchi yake. Mimi niwaombe wakina mama, tunajua tuna tabu nyingi kwenye huduma ya mama na mtoto ambayo tuliambiwa na ma-CCM haya kwamba zitakuwa bure. Mpaka leo ni miaka 5 imekuwa ni bla bla. Ninaomba wanawake wa Tanzania, wana Mwanza, tuweze kuingia Chaumma ili tuende tukashindane kwenye boksi la kura. Hatuwezi kwenda kudai reforms tukiwa kwenye majukwaa ambayo tuingie kwenye vyombo vya maamuzi. Lazima tuingie kwenye vyombo vya maamuzi ili zile reforms ziende zikabadilishwe. Ili tuweze kupata mabadiliko ya sheria ya uchaguzi, lazima tuingie kwenye vikao muhimu vya maamuzi ili zile sheria tuzipush ziende zikabadilike. Lakini hatuwezi kusema mabadiliko ya sheria ya uchaguzi yabadilike tukiwa tumesusia uchaguzi alafu tunaambia watu watoke waende barabarani. Ni mara ngapi? Ni mara ngapi kule kwa Twin tumeita maandamano, tunatoka sisi wenyewe, wananchi hakuna. Watanzania msiingize kwenye mkenge ambao mnajua haitawezekana. Tunaona kuna kesi zinaendelea, tuliambiwa kutakuwa na nginja nginja. Mnaiona hiyo nginja nginja? Sasa hivi tunaona wale viongozi wao wanazidi kupigwa. Badala waingie, tuingie kwenye struggle ambayo tukiwa tuna lengo moja sisi kama vyama vya upinzani, tukashike dola, tukamtoe huyo ambaye kila siku yupo madarakani. Watanzania wanakufa njaa, vijana wanakosa ajira, wakina mama wanakosa huduma ya mama na mtoto bure kule hospitali. Kila mwanamke akienda hospitali wakati wa kujifungua anaambiwa vile vifaa alipie. Mimi ninaomba angalieni, pimeni maneno wanaowaambia wale ambao wanakuambia tusiingie kwenye uchaguzi tukauzuie, alafu pimeni na maneno ambayo tunaambia tukaingie kwenye vyombo vya maamuzi ili tukasukume gurudumu sheria za uchaguzi ziweze kubadilika. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.